Polisi mjini Naivasha wamemkamata na kumzuilia katika kituo cha polisi jamaa mmoja aliye mwalimu katika shule ya upili ya Milimani mjini humo kwa kumuua mwanafunzi wa shule ya msingi ya Milimani iliyo mkabala na hiyo ya upili ili kuwawezesha kukamilisha uchunguzi wao.
Sasa akaniambia mi ukikataa eti unioi, mi nitajiua.
Vile mi alijua niko mjamzito hakutake ka issue kubwa juu already nilikuwa wife yake.
Vile alisema mamake hamtaki, sasa mi nikamwambia kama umemaliza shule na mi niko ready kuoa, acha nikuchukue basi ukuwe wife.
Mike Ogaki aliye na umri wa miaka 25 na mwalimu wa somo la fizikia alikamatwa na kitengo maalum cha askari shuleni humo Alhamisi hii na kuagizwa na wao akaweze kutambua aliko msichana huyo.
Mr. Mike Ongaki is a board of management teacher here in this school,
Was with a girl aged 14 years. A girl she's in Milimani Primary School. They were both living together at Kyoto area, which is within Naivasha.
Haya yote yalifanikishwa na mawasiliano kwa njia ya simu kwa mama msichana huyo mwishoni mwa mwezi Agosti, hivyo kulazimu hali ya kusaka mwenye rununu husika. Msichana huyo alitoweka kutoka kwao mtaani Site mjini Naivasha mwezi Aprili mwaka huu na amekuwa akisakwa na wazazi wake kwa kipindi chote hicho.
Actually I'm very innocent na sijui kwa nini hata yeye vile namuuliza ananiambia hivyo hivyo.
and I want the government to take stern action against any such kind of a teacher whom we have in this country.
Msichana huyo anayetazamiwa kuufanya mtihani wake wa mwisho wa kitaifa wa darasa la 8 mwaka huu sasa amebeba ujauzito kwa zaidi ya miezi 5, mimba ambayo anayozingatia kuwa kikwazo kwenye maazimio yake maishani.
Ka sahi nikapewa opportunity nifanye mtihani, ninaweza.
The case, if taken to court and has sufficient evidence, of course, which there is enough evidence, can attract a sentence of life imprisonment.
Willy Njiru, QTV, Naivasha kwenye kaunti ya Nakuru.